Mpaka Bailodi. Uliza kwa nani?
Kwa nani?
Kwa marehemu baba yangu mimi. Wanakwenda kuongea, wanacheka mtani, nimekufunga. Simba wakati huo Simba kamfunga Yanga, watu wanafurahi, lakini sasa hivi imekuwa vita. Upendo hakuna, amani hakuna. Wa Simba anaongea hivi, wa Yanga anaongea hivi, tunaenda wapi?
Wanatukimbia mpaka kwenye futari.
Tupendane.
Wanasema mpaka mnawakimbia.
Kukimbia Yanga na Simba sio jana wala sio juzi, kabla hata ya huyu hajazaliwa.
Kwa kukimbia mlikimbia kweli?
Nakwambia hivi, kukimbia kwa Simba na Yanga hawajaanza jana wala juzi, ni miaka dahala. Nikuulize swali moja, najua utakuwa bado kwenye zipu, utanisamehe. Unakumbuka Simba walishawahi kukimbiza timu kipindi cha pili?
Nakumbuka shamba la bibi Shamba la bibi half time tu.
Sasa nini unashangaa?
Hajarudi.
Unakimbia, unakataa au unashangaa nini? Ni vitu vya kawaida, ila mliozaliwa nyinyi sasa hivi na huu utandawazi wa vyombo vingi vya habari inaonekana kwa kwamba Simba kakimbia, kumbe vitu vya kawaida sisi tulishazoea. Kwanza mimi sioni hata ajabu.
Washatukimbia sana, tushazoea sisi. Washatukimbia sana.
Naona ajabu ya nini sasa?
Kwa mlitoroka kweli juzi?
Kutoroka inaweza ikawepo na inaweza isiwepo.
Ile ya juzi wewe unasemaje sasa? Ile ya juzi.
Nyinyi ndio mnasema tumetoroka. Kwa nini nyinyi mlinikataza nisiingie kufanya mazoezi?
Basi usitukimbie na hapa mzee Saidi.
Na zilikuwa zinaning'inia hizi.
Basi usitukimbie na hapa mzee Saidi.
Mzee Saidi, Mzee Saidi, swali ni moja tu, swali ni moja tu.
Mzee Saidi, usitukimbie na hapa. Inna a'tainaka al-kauthar.
Uwanjani Kauthar.
Huyu naye anataka kunizalilisha Kiarabu bwana.
Ya. Usitukimbie na hapa.
Mzee Saidi, swali ni moja tu.
Ngoja naam.
Unasema sisi tumewazuia mazoezi. Mwaliko katika mwaliko wa Yanga umewalika Simba Sport Club. Kwa nini umekuja wewe peke yako? Wengine viongozi wamealikwa na timu nzima.
Nisikilize. Mimi sijaja kwa ajili ya timu shekhe. Wewe umesoma dini bwana. Usiharibu.
Umekuja kwa ajili ya nini?
Mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani.
Iftari ya dini.
Huu ni mwezi, nisikilize.
Kwa subiri, huo ulikuwa mwaliko wako special. Sasa mwaliko wa klabu mbona hawajaja?
Nisikilize dogo, usinitawaze kabla sijamaliza. Tulia ili nikupe vitu.
Nipe madini.
Mimi sitaki kuchezea chezea maneno ya dini.
Ndio.
Hapa nimekuja kwa ajili ya ibada ya mwezi wa Ramadhani mtukufu. Nimealikwa na ndugu yangu Muislamu mwenzangu Engineer Hersi. Bwana Mzee Saidi, naomba tuje tufutari pamoja. Shekhe, umesoma dini na umetoa adhana pale.
Ndio.
Unapokataa kwenda kufuturu kwa Muislamu mwenzio ni nini hiyo?
Uhasama na dhambi kubwa. Haitaki kwa sababu umealikwa.
Nataka unitajie kwa Kiarabu shekhe.
Kwa Kiarabu ni
Unajikanyaga.
Sio kwa Kiarabu vipi?
Usifurahi shekhe, hili jambo linakwenda mbali. Hili jambo ni la kitaifa.
Ukialikika alikika. Ndio.
Anataka kombe wa Kiarabu.
Umenielewa? Ukikataa kwenda kufutari, kama uwezi nimwite, kuna shekhe hapa nimemuona, yupo mwanazuoni. Shekhe Manala yupo hapa.
Yuko wapi?
Unakataa, yupo, nimeshaonana naye na nimesalimiana naye.
Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sijui unanielewa vizuri.
Nimekuelewa Mzee Said.
Unapokataa kwenda kwa Muislamu mwenzio, kakualika uende ukafuturu, una maana gani? Unatakiwa uitweje wewe?
Mzee Saidi, lakini hata klabu yako nayo ilialikwa.
Malizana nao Mzee Said.
Hao wanajua wenyewe. Hayo ya kwao. Mimi nimealikwa kama mimi. Mimi sijaalikwa na Yanga. Mimi nimealikwa na Engineer Hersi.
Kumbe wewe mwaliko wako ulikuwa ni special kabisa.
Ninja kabisa. Sijapigiwa simu na mtu yote. Alikamwe kafanya kusisitiza tu. Mzee Saidi unatakiwa uje ufuturu, nikamwambia inshallah mimi nakuja.
Haya,
Lakini tayari engineer alishanialika.
Engineer Hersi ni rais wa klabu ya Young Africans. Unajisikiaje wewe binafsi mwanachama wa Simba Sports Club kualikwa na kiongozi wa juu kabisa wa klabu kubwa?
Kwanza muulize huyu hapa, huyo si wa Simba kama kapiga naye picha. Mimi naondoka sasa hivi hapa.
Kadi hapa mzee Saidi, kadi hii hapa.
Umepiga naye picha?
Kadi umepewa, mimi mwenyewe nimepewa, wewe umepiga naye picha.
Mimi nimepigiwa huu mwaliko
Ndio ujue kwa kwamba mimi ninavyoviongea ni dawa kwa kila mtu.
Saidi, mwaliko mkubwa huu.
Nisikilize bwana mdogo, usikurupuke. We umezamia. We umezamia.
Huwezi kupita Saidi, huwezi kupitwa pale.
Umepigiwa simu na nani? Mwite na mwenzio yule, yuko wapi yule? Mwite na mwenzio, wote mje watu wa Simba hapa.
Mimi sija nani, sikiliza.
Wavamizi.
Mnatakiwa mtoe upendo na amani kwa kwamba wenzetu wanakifanya hiki na sisi tunatakiwa tufanye.
Ngoja ngoja.
Mpira sio uhasama.
Kwani Saidi, kwani tumekuja hapa?
Mimi sijui wewe mwaliko na nani?
Mwaliko. Sikiliza wewe.
Mimi nitamwita engineer.
Mwite sio engineer. Wewe umepigwa na engineer, mimi nimepigwa na Ally Kamwe.
Sasa kumbe.
Au kila mtu
Sasa Ally Kamwe si mtu wako bwana. Na nimeshawaoneni kwenye clip wanakuita Kolo yule, mwambie mimi anite Kolo.
Sio mtu wangu.
Hawezi kuniita. Anajua mimi mzee wake. Sina kwambia kweli, naam shekhe.
Mzee Saidi, kila mtu, kwa hiyo kila mtu hapa wakati wa kuondoka ndo atajua nani kaalikwa na nani kwenye kuondoka.
Naam. Ndio manake. Ndio manake shekhe. Hii ni mimi nataka nikwambie bwana mdogo. Hii kwangu mimi, yani sijui nikwambieje. Sina hata jinsi ya kuongea. Nisemeje, nichagulieni Kiswahili cha kuongea kwa injinia ili kusudi anielewe huyu mzee Alichokiongea kimenifariji hata mimi moyoni, yani kimfariji injinia.
Hata kizungu ongea tu.
Siwezi, yani sikijui kwa sababu nimeshikwa na butwa kuonana na watu.